Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo katika ahkamu siyami twaingia katika masala ambayo ni muhimu, masala ambayo yanaofungamana na yule ambaye ni mwenye kufunga, bimaana ala man yajibu saum, kwa yule anayepaswa kufunga. Kwanza, kabla hatujaeleza yule ambaye anayefaa kupasa kufunga, ni tuelewe ya kwamba saumu ni ibada ambazo kwamba zilizokalifishwa. Saumu ni miongoni mwa ibada ambazo zilizokalifishwa kwa yule ambaye anayelazimishwa afunge, kwa kuwa si kila mmoja yuwaweza akafunga, bali kuna watu ambao kwamba sharia ya Kiislamu imewahusisha na ibada, wawe ni wenye kufanya ibada kama ile. Ikiwa patakosekaniwa kwa wao ibada, ni maana ya kwamba wanapata dhambi. Kwa hivyo miongoni mwa ibada ambazo kwamba zilizokalifishwa kwa watu ni saumu. Na watu gani ambao waliokalifishwa na ibada kama hii ya saumu? Wanazuoni wa kifikihi katika sharti ambazo kwamba walizoziweka kwa yule ambaye anayefaa kufunga, wakasema kuna ushurutu ujubi saumi. Kwanza wakaweka sharti ambazo zenye kupasisha ufunge, kisha kuna sharti ambayo ni ya sihhatu saum. Sharti tofauti sampuli mbili, ya kwanza ujubi saumi na ya pili sihhatu saum. Sharti ambayo ni ya ujubu saumi ni kwamba Muislamu ndiye aliyehukumiwa na aliyekalifishwa kufunga, ni yapasa kwake yeye afunge kama wanazuoni wa fikihi wanavyotueleza, kwa kuwa dini ya Kiislamu ndiyo dini ambayo iliyofaradhisha hii ni saumu kwa Waislamu, na ikawa saumu ya mwelea yule Muislamu aliyefaradhishiwa juu yake. Yule ambaye si Muislamu katika tendo la saumu au bimaana kufunga saumu kwake haisihi wala haipasi, ila ni kwamba yeye siku ya Kiyama atahukumiwa kwa nini kuacha yale ambayo kwamba Waislamu walioambiwa wayafanye, kwa kuwa Al-Qur'anul Karim yasema katika sha'nul kafirina hinama yasaluna an sababi dukhulihimul nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim atueleza katika shani ya wale wakafiri, makafiri, kwa kuwa wanapoingia motoni wataulizwa kipi kilichowapelekea nyinyi muingie motoni? Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin wa kunna nukadhibu biyaumiddin. Aya hii ni yathibitisha kwamba wasiokuwa Waislamu watakapoingia motoni, watakapoulizwa kile ambacho kwamba kilichowapelekea kwa moto, majibu yao yatakaokuwa qalu lam naku minal musallin, hatukuwa ni katika wale ambao kwamba ni wenye kuswali. Swala iliyofaradhiwa kwa Waislamu, swala ni ya sharti Waislamu na ni wajibu Waislamu wawe ni wenye kuswali, hasatan kuanzia miaka 7, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha namna ya kuwafundisha watoto wetu, kwa kuwa wakifika miaka 7 tuwafundishe, wakifika miaka 10 tuwapige. Na hali kadhalika suala la saumu ni kwamba wanapofika miaka 7 tuwafundishe, wakifika miaka 10 tuwapige katika masala ya ibada, kwamba ibada hii ni ya swala na ibada nyinginezo ikiwa ni saumu inastahiki itekelezwe na Waislamu, sio wasiokuwa Waislamu. Lakini wasiokuwa Waislamu Ikiwa hawataitekeleza, kwamba wao kwanza hawafai kuitekeleza, kisha na baada ya kwamba hawafai kutekeleza, kwamba hawajaingia katika jukumu la kutekeleza, lakini siku ya Kiyama watakuwa ni wenye kuwapelekea wao kwa kule kuiwacha kwao katika moto. Na kama tulivyoeleza masala kama haya kwa ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Aya hizi zimejulisha kwamba wataadhibiwa katika kwa sababu ya kuacha faradhi za Kiislamu, na ni dalili ambayo kwamba makafiri wanahutubiwa kwa furu'i sharia kamukhatabatihim biusuliha, wanahutubiwa kwa furu'i asharia. Almuhimu katika masala haya hatuna haja kuingia ndani, ila ni tuelewe ya kwamba mtu wa kwanza anayewajibishwa kufunga katika sharia ya Kiislamu awe ni Muislamu, awe ni Muislamu. Kafiri hayumo ndani katika uwajibu yeye kufunga. Jambo la pili, awe ni baligh, albulugh. Ujubi saumi yapasishwa kwa yule ambaye albulugh, shurutu ujubi saum, sharti za kupasisha kufunga awe ni mtu kwa daraja ya pili au sharti ya pili ni yule ambaye aliyebalighi, aliyebalighi mume au aliyebalighi mke. Kama mume anabalighi kwa miaka 15 na mwanamke anabalighi katika miaka 9, kama ada ambazo kwamba zilizowekwa na sharia ya Kiislamu, na itakapofika mwanamume kufika miaka 15, mwanamke kufika miaka 9, tayari yeye huingia katika marhala ya bulughi. Marhala yawe humpelekea yeye awe ni sharti ni mwenye kufunga, ni sharti aweze afunge, ni sharti afunge, kwa sababu sibiani hawako katika uwajibu wa kufunga, wala ikiwa hawafungi pia ni kwamba wala yajibu alaihima qablahu shay'un liraf'i alqalami anhuma hatta yablugha, ni kwamba wao wameondoshewa kuandikiwa dhambi. Wale watoto ambao wako tahta albulugh hawaandikiwi dhambi. Kwa hivyo kulingamana na wanazuoni wa fiqihi ni kwamba albulugh, marhalatul bulugh, atakapokuwa amefika katika marhala ya bulugh, mtoto yule au mtu yule tayari ameingia katika masala ya taklifia, yamuelea awe ni mwenye kufunga. Ila ni tuambizane na tufahamishane kama tulivyotanguliza kauli mwanzo ya kwamba marhala ya miaka 7 kama mzazi wewe jambo la saumu ni umfundishe mwanao. Marhala ya miaka 7 kama mzazi wewe umfundishe mwanao, kwa sababu ni marhala tutamyiz, marhala ya kupambanua kwamba yule mtoto anafahamu. Ndiyo maana ya wale waliotangulia walikuwa kama Rabi' binti Muawidh anasema ya kwamba tulipokuwa sisi twafunga tukiwafungisha watoto wetu, kisha tukienda nao misikitini tukiwapa michezo ya sufu kuwapumbaza ili wakamilishe ile siku ambayo wao waliofunga, kwa kuwa ni watu ambao kwamba hawajalazimishwa kufunga au hajawangia katika ujubi saumi, ila katika masala ya kuzoweza wao wafunge. Kama mzazi mwanao wafaa umzoezeshe kufunga akiwa na miaka 7, lakini atakapofika miaka ya kubaleghe ni wewe mzazi umfahamishe mwanao ya kwamba ni marhala ya kwamba wewe imepasishwa kwako wewe uwe ni mwenye kufunga, kwa sababu ni marhala ya kwamba wewe waandikiwa dhambi. Kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Ali karramallahu wajahu, kwamba rufi'a alqalamu an thalathatin, madhambi hawaandikiwi watu watatu. Mmoja katika wale watatu waliotajwa katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ani sabiyi, kwamba yule mtoto haandikiwi madhambi hatta yablugh, mpaka abalighe. Atakapokuwa amebalighi tayari huwa anaandikiwa dhambi. Ni maana ya kwamba ameingia katika marhala ya taklifi, na kwamba yeye sasa afaa kufanya ibada zote ambazo zimeshereheshwa kwa wale ambao kwamba wataklifi, wale ambao ni watu ambao wamebalighe, ni kwamba na yeye afanye ibada kama ile. Ndivyo au ni hukmu au ni daraja ya pili kwa yule ambaye kwamba iliyopasishwa kwake kwamba shartu ujubi saumi, sharti ya kupasishwa kufunga awe ni mtu katika marhala ya bulugh. Sharti ya tatu ni mtu awe ana akili, mtu awe Ana akili. Yule ambaye hana akili, ibada ambazo ni za taklifi zimepomoka kwake yeye, ikiwa ni swala, ikiwa ni saumu na ibada nyinginezo, ni kwamba mwanda wazimu hayuko katika uwajibu kwamba afanye ibada kama zile. Na hadithi ambayo tuliyotanguliza ya Sayyiduna Ali, utapata kifungu hiki cha huyu mtu ambaye asiyekuwa na akili, hayumo katika sharia au sharti ya kwamba yeye anafaa kufanya ibada, ni kwamba wa anil majnuni hatta yafiq, yule mwandazimu hutolewa katika masala ya kuandikiwa dhambi, huondoshwa katika jukumu la kuandikwa dhambi mpaka awe ni mwenye kuzunduka au awe ni mwenye akili. Wakati huo mwandazimu kama yule huwa ametoka katika uandazimu, ameingia katika daraja ya uakili. Sasa huwa tayari aandikiwa dhambi anapoacha zile ibada ambazo kwamba amezoekewa na sharia ya Kiislamu. Sharti ya nne ambayo ni katika ujubi saumi ni alqudratu ala siyam, ni kuweza kufunga. Ni kuweza kufunga. Ikiwa huwezi kufunga, sharti hii imepomoka. Na wako ambao wamehesabiwa kwamba wao hawawezi kufunga. Tukitolea mfano ni uweze kufunga. Ukifunga, ikiwa waweza kufunga, ni ulazimu wewe ufunge, ni sharti ufunge. Ikiwa huwezi kufunga, sharti hii ni hupomoka ya kufunga, lakini huenda katika daraja nyingine. Daraja gani? Ni kwamba wewe utatoa wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ikiwa huwezi kufunga, hutoka katika daraja ya kwamba wewe usifunge na huenda daraja ya kwamba wewe utoe fidia. Na ndiyo tukaekewa na wanazuoni wale ambao kwamba hawafai kufunga lakini wafaa watoe fidia. Si maana kwamba hawafai kufunga hawafai kufanya jambo lolote, la, bali kuna daraja ambayo wamewekewa. Daraja yenyewe ni kwamba ikiwa hawawezi kufunga watoe fidia, na waliwekwa watu kama hawa ni kama sheikh, shuyukha, sheikhuka. Kama nani? Sheikhuka, mtu ambaye ni mzee, amezeeka, hana nguvu za kufunga, huyu atakula kisha atakuwa ni mwenye kutoa kibaba, kama Imamu Suyuti katika Jalalaini alivyo tafsiri maneno kama haya kwa neno la Imru al-Qais, faqultu yaminullahi abrahu qaidan walau qatta'u ra'si ladayki wa awsali, kwamba ile yutiqunahu ni masala ya kutoweza kufunga, ni masala ambayo kwamba imefika kwamba yule mtu amekuwa mzee hajiwezi, yani akifunga itamletea madhara, ni kwamba ni ale kisha awe ni mwenye kulipa fidia. Kama Anas ibn Malik wakati wa mwisho wake wa umri wake alikuwa akila kisha baada ya kula akitoa fidia. Hivi ndivyo ambavyo kwamba inavyotakaniwa kwa wale ambao wasioweza, ni wale kisha watoe fidia. Ikiwa waweza ni wajibu ufunge. Na mgonjwa ambaye kwamba asiyetarajiwa kupona, mgonjwa ambaye asiyetarajiwa kupona, wala ala almaridhi haraj, kwamba yule mgonjwa hana makosa wakati anapokula. Hata imekuja katika Al-Qur'anul Karim, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, yule ambaye kwamba ni mgonjwa au yuko kwenye safari, ikiwa ni mgonjwa ambaye atarajiwa kupona, fa'iddatun min ayamin ukhra. Ikiwa ni yule ambaye kwamba amesafiri, fa'iddatun min ayamin ukhra, mgonjwa anatarajiwa kupona atakula kisha atalipa. Yule msafiri ambaye kwamba anasafiri safari ambayo kwamba marhala ya kilomita 81 atakula kisha atafunga, atalipa. Lakini mgonjwa ambaye kwamba la yurja buruhu, hatarajiwi kupona mgonjwa kama yule, ni kwamba yeye atakula kisha atakuwa ni mwenye kutoa fidia, kwa sababu wagonjwa ni tofauti mbili, ima watarajiwa kupona ama hutarajiwi kupona. Anayetarajiwa kupona atakula, atalipa kwa kufunga. Yule asiyetarajiwa kupona atakuwa yeye ni mtu ambaye kwamba mwenye kutoa fidia. Na huunganishwa au hukutanishwa mgonjwa yule ambaye kwamba atarajiwa kula kisha kulipa, kama mwanamke mwenye mimba, mwanamke mwenye kunyonyesha. Hawa wote hukaribishwa au hufanyiwa istimbati na wale wagonjwa ambao kwamba wanaotarajiwa kupona, Wanaokula kisha alafu walipe, kwa sababu mwenye mimba yuwala ikiwa anajiogopea nafsi yake kisha akalipa, au mwenye kunyonyesha yuwala ikiwa anagopea mtoto wake kisha akalipa. Ama yule ambaye kwamba ni mwenye kujiogopea nafsi yake, mwenye kunyonyesha na kuogopea yule ambaye kwamba anayemnyonyesha, au ni yule ambaye kwamba mwenye kugopea nafsi yake mimba, kama anavyoeleza Imamu na Shafi'i na Imamu Hanbali katika masala kama haya, ikiwa amekula kwa kukofea nafsi yake na mwanaye, mtu kama huyu atakula kisha atalipa na atoe fidia. Atakula kisha atoe nini? Fidia. Ndivyo ambavyo kwamba Imamu Shafi'i na madhhabu ya Hanbali wanavyoeleza kwa yule mama ambaye anaogopea nafsi yake na anaogopea mwanaye. Mama huyu atakula kisha wakati wa kulipa atalipa na atatoa fidia. Ikiwa ajiogopea nafsi yake peke yake, basi ni kwamba ale kisha alipe fidia. Au muogopea mwanaye peke yake, ni kwamba ale kisha alipe saumu ikiwa ogopea nafsi yake. Au muogopea mwanaye ni ale kisha alipe saumu. Lakini ikipatikaniwa viwili, kwamba anaogopea nafsi yake, anaogopea fidia, kama ilivyokuja katika riwaya Abu Daudi asema kanat rukhsatun lishaykhi alkabiri walmar'ati alkabiri wa huma yutiqani sawma an yuftira wa yut'ima makana kulli yawmin miskinan walhubla walmurdhi idha khafata. Hawa kama anavyoeleza Abu Daudi, bimaana ala auladihima aftarata wa at'imata, ni kwamba watu kama hawa ni kwamba itakapokuwa wao mzee au atakapokuwa mwanamke ni mzee, hawawezi kufunga, watakula kisha watalipa fidia. Na yule mwanamke ambaye kwamba mwenye mimba na mwanamke ambaye kwamba mwenye kunyonyesha, ikiwa wanaogopea mimba yao, anaogopea kunyonyesha kwao, hawa watakula kisha watatoa ni wenye kufunga, watakuwa ni wenye kufunga. Ama yule mwenye kugopea nafsi yake na kugopea mwanaye, alal mashhuri ni kwamba watakula kisha watakuwa ni wenye kulipa na kutoa fidia kama wanavyoeleza wanazuoni wetu wa fiqh. Mtu ambaye kwamba saumu inapomoka kama tulivyoeleza, ni mwingine ni mwenye kusafiri, atakula kisha atakuwa ni mwenye kulipa, atakula ni mwenye kisha atakuwa ni mwenye kulipa. Lakini ikiwa itaweza kufunga itakuwa ni bora zaidi. Ikiwa tutaweza kufunga wakati wa safari itakuwa ni bora zaidi tufunge, kwa sababu wa antasumu khairul lakum, wa antasumu khairul lakum. Na safari, kula kwa safari huanza vipi? Kula kwa safari huanza vipi? Ni kwamba ni baada ya kwamba wewe umetoka ukasafiri, ama ni kabla hujasafiri uwe wewe umekula. Kwanza msafiri ni yule ambaye kwamba mwenye kutoka nyumbani mwake kusafiri kukusudia safari ya halali, safari ambayo kwamba anayoikusudia ni halali, kama tulivyoeleza katika masala haya kwamba safari yenyewe iwe ni kilomita 81 masafa ya kukusuru, kwa sababu arrukhasu la tunatu bil maasi, rukhsa ya ibada kwamba zipunguzwe ziwe rakaa mbili au uwe ni mwenye kula katika safari wakati wa Ramadhani haifungamani na maasi, inafungamani safari ambayo kwamba cha kitu ambacho kwamba ni mubah kama inavyoeleza. Itakapokuwa wasafiri, tumeeleza ukifunga itakuwa ni bora zaidi. Ikiwa safari yako ina mashaka, basi kula itakuwa ni bora zaidi, hulingamana na ile hali ya yule ambaye kwamba ni msafiri. Na kule kula kwako katika safari huanzia wapi? Hadithi ya Abi Darda asema tulitoka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi ya safari, tena wakati wa joto. Ikawa safari ile waliotoka kila mmoja amefunga, kila mmoja amefunga. Ni maana ya kwamba utoke ikiwa wewe uko ndani ya safari uwe ni mwenye kufunga ikiwa uweza kufunga. Ni maana ya kwamba utoke baada ya kwamba umetoka Safari umeianza ndiyo hapo uanze kula, kama vile swala. Wakati unapotoka umeanza kuacha mji wako, ndio sasa waruhusiwa wewe ufanye nini? Kasru. Ikiwa hujatoka, usianze kula ndani ya mji ambao kwamba wewe bado hujatoka. Ni maana ya kwamba baada ya kutoka ndio uanze ile safari na uanze kula kile ambacho kwamba ulichoruhusiwa wewe na safari ile kwamba wafaa kula. Na yawezekana ukatoka pia kama tulivyoeleza na ukawa umefunga ikaruhusiwa, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka katika Fathi Makka na alikwenda na masahaba wake, akawa muda mrefu amefunga mpaka ilipofika sehemu masahaba kudhikika, ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kufungua na masahaba nao wakafungua kwa ile hali ambayo kwamba waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni masala ambayo ima utoke ikiwa umefunga, ikiwa waweza kufunga, au utoke baada ya kwamba wewe umeanza safari ndiyo uanze kula, kwa kuwa hapo ndipo umeanza safari yako, na safari ya kwamba wewe uanze kula ndiyo yaanzia hapo. Lakini kabla hujatoka ndani ya mji ni kwamba hufai kula mpaka safari ile iwe imekamilika. Kwa hivyo ikhwatal amajid, ndugu msikilizaji, ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka safari zake nyingi, akawa amefunga na akaonyesha ya kwamba ni bora kwamba kufunga kwenye saumu kwa safari, lakini ikiwa nafsi zenu zitaleta mashaka basi wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, musizitie dhiki nafsi zenu kwa safari zile ambazo kwamba mulizo ndani yake mukawa ni wenye kufunga, kwa sababu dini imewapa ruhusa mufunge mule katika safari zenu, na ile ruhusa alaikum bi rukhsati llahi allati rakhasa lakum laysa min albirri an tasumu fi safari au asiyamu fi safari, kwamba itawatia dhiki. Na ni masala ambayo kwamba ikhtilafu ulama wanakuambia kiufupi ya kwamba itakuwa ni bora ufunge ikiwa una uwezo wa kufunga, na itakuwa ni vema ufunge ikiwa madhara au masafa ambayo kwamba yale ambayo kwamba unayoyakata katika safari yako yatakuletea dhiki safari kama ile, hali ya kuwa wewe umefunga, basi itakuwa ni vema wewe uwe ni mwenye kukula katika safari kama ambayo uliosafiri nayo, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofanya, alipofika Quraul Ghamimi akaita qadahul ma, akanywa baada ya kuona masahaba wake wamedhikika, na akaweza kunywa, na wale ambao kwamba hawakunywa wakati ule Mtume Muhammad amekunywa na masahaba wengine wakanywa, wengine wakafunga, Mtume akasema ulaika al-usat, ulaika al-usat. Ikawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha namna ya safari ambayo wafaa kula, ni kwamba ni masala marhala ya kilomita 81, na inapoleta mashaka katika safari ile ni watu wale, lakini ikiwa haina madhila wala mashaka katika safari kama ile, ni kwamba itakuwa ni vema wewe ufunge. Almuhimu, masala ya shartu ujubi somi ni kwamba awe ni Muislamu, awe ni balighul aqli, awe ni mtu ambaye kwamba ni mwenye akili, awe ni mtu ni mwenye uwezo wa kufunga, awe ni mtu ambaye kwamba ikaunganishwa katika masala ya uwezo kufunga, ima ikiwa ni mzee hawezi kufunga basi atakula na atalipa fidia. Ni mtu ambaye kwamba ana ugonjwa usiopoa atakula atalipa fidia. Ama yule ni mwenye ugonjwa na aweza kufunga atakula, na ugonjwa ni ugonjwa wenye kupoa atakula kisha atalipa nini saumu kama ile. Mwanamke mwenye mimba amenasibishwa na mgonjwa pia, ikiwa ajiogopea nafsi yake atakula kisha atalipa. Mwanamke anayenyonyesha ikiwa muogopea kwamba mtoto wangu hatapata maziwa ya kutosheleza atakula kisha atalipa funga. Ikiwa ajiogopea nafsi yake na mwanae, mwanamke kama yule atakula kisha atalipa, na atalipa juu, atafunga na atalipa na fidia juu yake. Na safari, na mwenye kusafiri atakula kisha atalipa. Na safari inayostahiki wewe ule ni safari ambayo ya halali, na ni safari ambayo kama ni kilomita 81 kama masafa ya kukusuru. Kisha safari ile ikiwa hujatoka mjini hufai kula mpaka uanze kutoka katika mji waelekea Pale unapokusudia ndio hapo unaanza kula, na ikiwa utakuza ni mwenye kuweza kufunga, wa antasumu khairul lakum, huwezi kwa mashaka ambayo kwamba yaliyokuwamo itakuwa ni bora ule, na hasatan Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa kama Bwana Mtume anavyotueleza ni alaikum birukhsatillahi allati rakhasa lakum. Na mpaka hapa tutakomea kulingamana na haya ambayo kwamba ya sharti ujubi saumi. Tutaendeleza na darasa lingine ya shartu ujubi, sihati ujubi saumi, shartu sihati saumi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum, as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.